Ilmu haiwezi ikawa inazungumzwa ovyo, na huwezi ukawa kiongozi unazungumza jambo huna marejeo. Kwa hiyo ukiona mpaka tunathubutu kusema, ujue tuna mahala tunaweza tukarejea, na tukilianza darasa lake hapa litafika alfajiri. Kwa hivyo watoe mashaka, hatukusema tu kibabababa, tumesema kiilmu, na si lazima wewe ufike huko, inategemea una kiasi gani cha elimu mpaka ufike huko. Na kama hujui jambo, itakiwa unyamae. Msemaji mmoja ametuambia, jahlu aru wala yarda bihi illa alhimar, ujinga ni aibu na hakuna anayeridhia ujinga isipokuwa punda tu peke yake,
Swalie Mtume chap chap.
kwa sababu Mtume ndiye amekuja kufundisha amani, amekuja kufundisha utulivu, amefundisha kupendana, amefundisha kuhurumiana, amefundisha watu washikamane, amefundisha watu wasikusudiane. Kwa hadithi ndefu mnaifahamu mwalimu, wala tahasadu wala tabaghadu wala tanajashu, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume sallam anakataza kukusudiana, anakataza kubughudhiana. Maana yake ufasiri kinyume, kama hataki tukusudiane, maana yake anataka sisi tujenge mapenzi baina yetu. Ndio maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaendelea kumsherehekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda swali linakuja, kwa nini tufanye hivyo? Kwa nini tujisumbue kumsherehekea Mtume?
Sallallahu alaihi.
Si inatosha tu kumswalia Mtume tukiwa msikitini, kufanyaje katika tashahudi tunafanya hivyo? Hapana. Mwenyezi Mungu mwenyewe kamuita nuru, qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Mwenyezi Mungu anatuambia namna hiyo, qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika imekujilieni kutoka kwa Mungu nuru na kitabu chenye kupambanua kila jambo linalohitajiwa. Nuru nini hapa? Wanazuoni wa tafsiri wanasema nuru hapa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana mbele akisema wa kitabu mubin, maana Qur'ani haiwezi kuwa nuru hapa kwa maana ya Qur'ani afu kitabu ya Qur'ani, maneno mawili yote yafasirike kwa namna moja. Nuru maana ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekujieni nyinyi na amekuja na mwongozo wa hali ya juu, na mwongozo huo ni Qur'an. Na Qur'ani sifa yake Mwenyezi Mungu amezungumza, wa kitabu mubin, na kitabu chenye kudhihirisha, chenye kupambanua kila ambalo linahitajiwa na wanadamu, sio na Waislamu, kila ambalo linahitajiwa na wanadamu, kwa sababu Qur'ani imekuja kwa maslaha ya wanadamu wote. Kila mmoja akitaka jambo atapata mno. Na ndio maana Qur'ani leo wameitumia watu wengine ambao si Waislamu, wameongokewa katika maisha yao ya ulimwengu hali ya kuwa si Waislamu, lakini wamechukua wapi? Wamechukua katika Qur'an.
Mswalie Mtume Muhammad.
Kwa hiyo ni kitabu mubin. Kwa ajili hiyo ndio tunaona umuhimu kila unapofika ule wakati wa ule usiku ambao alizaliwa kwa tarehe ile, basi tunaona ummati Muhammad dunia nzima watu wanashereheka kukumbuka kuzaliwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiwa ni mtume wa namna hiyo, manake ni neema mtume huyo, ni neema imetujia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Nabiullah Musa alaihi salatu wasalam alipoambiwa kwamba sisi tumekupeleka wewe, tumekupeleka Musa kwa watu wako, tukakwambia watoe watu wako katika visa wapeleke katika mwanga. Lakini mbele akasema wadhakirhum biayamillah, wakumbushe masiku ya Mungu, wakumbushe hawa watu wako masiku ya Mungu. Kulikuwa na masiku yamewapitia wana wa Israeli ambao masiku yale yana haki ya kukumbukwa, kama siku alipopasua bahari akapiga Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam Fimbo yake katika bahari, kisha bahari ikagawanyika, wanamkimbia Firauni na watu wake. Nabiullahi Musa na watu wake wakavuka, na ikawa ndio mwisho wa Firauni, kwa sababu alifanya ubishi, akaona kama barabarani hii na mimi wacha niingie. Alipoingia Mwenyezi Mungu akazungusha maji kwa nyuma, wakati anamalizikia kupita Nabiullahi Musa akaleta maji kwa mbele, akazama na akaangamia. Na wakati anaangamia anakubali kwamba Musa alikuwa ni mtume wa Mungu, akataka kushahadia. Jibril akaupotosha ulimi wake kwamba alan, wewe sasa hivi ndio unakumbuka kwamba kuna Mungu. Akaona huyu asije akashahadia hapa, akapotosha ulimi wake, sababu tangu mwanzo mpaka mwisho alikuwa anampiga vita Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Sasa ikiwa anaambiwa Nabiullahi Musa awakumbushe watu wake kuzikumbuka siku za Mwenyezi Mungu zilizotokewa na matukio mbalimbali na neema walioipata ya kuvushwa katika bahari, neema walioipata katika kizaazaa cha Nabiullahi Musa na Firauni na watu wake, maana haitatokea kama kipindi cha Nabiullahi Musa ambacho ni kipindi cha wachawi. Haitatokea katika dunia mpaka kuisha kwake kipindi ambacho kitakuwa kina wachawi barabara na waliokuwa mahiri kama kipindi cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam anapambana na Firauni, haitatokea.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampamba kwa muujiza wa fimbo. Ilipofikia kipindi cha Musa akatupa fimbo yake ikala yale machawi ambayo ni vijijoka joka fulani vya wale wachawi wa Firauni, ikamezwa vyote mpaka mwisho. Wanaambiwa, Mungu anamwambia Musa, wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe yale masiku ya Mungu, wakumbushe, wakumbuke neema walioipata. Sisi tusikumbuke neema ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad. Wale wanaambiwa wakumbuke tu siku ile ambayo fimbo ya Nabiullahi Musa imemeza, ameitupa Nabiullahi Musa ikageuka joka kubwa likameza kila kitu. Wanaambiwa waikumbuke hata siku ile pia, wakumbuke neema kwamba walikuwa wanatafutwa na Firauni wauliwe Nabiullahi Musa na watu wake, kisha Mwenyezi Mungu akawavusha, kapiga fimbo ikapasuka bahari, ikapatikana barabara, wakapita wakaenda zao. Wanaambiwa wakumbuke siku ile. Alafu haiwi sisi tunaweza kuikumbuka siku ambayo amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya laha min ajab, hakuna ajabu kama hiyo. Watu wanakumbuka siku ile majoka, wanaambiwa wakumbuke siku ile, lakini kumkumbuka mtume yawa ni vibaya, haifai. Jalla jalalu, hakuna muujiza wa akili kama huo. Lakini sasa siku hizi kuna ugonjwa unaitwa wanasema afya ya akili. Afya ya akili. Tunayo haki sisi ya kukumbuka siku aliyozaliwa mtume, maana siku aliyozaliwa mtume ndio siku iliyojaa neema kwa ummati Muhammad. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Laqad manna Allah, wallahi hakika ameneemesha Mungu kuwaneemesha Waislamu. Mungu ametuneemesha kutuletea Mtume Muhammad mpaka tunamziba macho. Alikuwa kazi yake kumsifu mtume na kumweleza, na mtume akasema mimi bwana sitaki kusifiwa bwana, sitaki kusifiwa bwana, wasifu nini bwana, haitaki Mungu hataki. Haiwezekani. Mwenyewe mtume kajisifu, mwenyewe mtume kajisifu, Mungu kamsifu na Mungu kamstahi. Neno Muhammad limekuja katika Qur'ani mara nne ndani ya aya. Ndani ya aya limekuja mara nne neno Muhammad, Muhammad, Muhammad mara nne. Wakati hautoshi sana. Lakini kwa mfano Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ruhamau bainahum, ni mtume. Sasa na akatajwa mara moja kwa jina la Ahmad, ametajwa mara nne kwa jina la Muhammad, akatajwa mara moja kwa jina la Ahmad katika surati Saf aliposema mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Sallallahu ala itikia Muhammad nyie.
Kisha ikawa sura 114 ambazo kateremshiwa Mwenyezi Mungu amemteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha iwe hakuna jina la mtume, ikawa kuna sura inaitwa Suratu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Bosi
Mara nne ndani ya aya, mara moja jina la sura na jina la Ahmad peke yake katika surati Saf, kuonesha utukufu wa mtume wetu Muhammad. Lakini bado utakuwa bado hujaelewa vizuri. Ngoja nirudi darasani kidogo. Muhammad kule alipotajwa katika zile sura, katika zile aya, hakutajwa kwa kuitwa, sio nidaa, ni khabar. Kila sehemu ambayo mtume katajwa si kwa kumuita mtume, alikuwa hamkati jina mtume wake, ya Muhammad, ya Muhammad, hakuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani nzima hamna, alikuwa anaelezea tu khabar, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu, walladhina ma'ahu washiddau 'ala al-kufari ruhamau bainahum. Nini khabar, sio wito. Hakuna mahali wanasema ya Muhammad katika Qur'an, hamna, hakuna, hajatajwa namna hiyo. Yeye ametajwa kwa sifa, na kwa sifa ni zile ambazo lazima zichimbuliwe katika ishara ya kimaana, kama ya ayuhan nabii. Unaona, ya ayuhan nabii taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ametaja Yasin wal Qur'an al-Hakim, ametaja namna hiyo kwa majina, kwa kuheshimiwa. Ya ayuhan nabii, ewe mtukufu kwa daraja, nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio ya Muhammad, ya Muhammad, hakuitwa hivyo. Mungu mwenyewe kamstahi mtume wake hakumuita kwa namna hiyo. Wewe unamuita, unamuonaje kwamba ni mtu mdogo? Ondoa hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti kabisa na mitume wengine. Mitume wengine wote ilipokuwa wanashambuliwa na watu wao, waliachiwa kujitetea wao wenyewe. Nabiullahi Nuhu aliambiwa amepotea, inna lanaraka fi dhalala, sitakuona wewe Nuhu umepotea wewe katika upotevu. Hapo akajibu mwenyewe, anajitetea yeye mwenyewe, ya qaumi laysa bi dhalala, enyi watu wangu mimi sina upotevu, sijapotea jamani, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwenu. Anajitetea Nabiullahi Nuhu kwa watu wake. Nabiullahi Hud watu wake anamwambia yeye ni mjinga, inna lanaraka fi safaha, sisi tunakuona wewe katika ujinga tu, unachota tuletea ghasia bure tu hapo, unatusumbua mambo yetu, tuna shughuli zetu chungu mzima, afu unasema mambo haya na haya, kuna Mungu, kuna nani, wewe mtume wa Mungu, tunakuona wewe mtu mpumbavu. Mwenyezi Mungu akumtetea, akajitetea mwenyewe tu, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi safaha, sina ujinga jamani, mimi mtume wa Mungu kwenu nyinyi, mbona hamtaki kuniamini? Mimi mtume wa Mungu kwenu nyinyi. Hiyo ndio hali ya mitume wengine, wanajitetea wao wenyewe bila kutetewa na Mungu. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipokuwa watu wanamsema vibaya, na ndio kawaida ya mtu mwema na mtu mkubwa kusemwa na kutukanwa na kusumbuliwa na watu wake, walimwambia mtume ni mwenda wazimu. Alafu mtume hajasema nyinyi watu wangu, mimi si mwenda wazimu. Hakuna, ni sidhani kama utasoma Qur'ani kama utapata hiyo. Hakuna. Alitetewa na Mungu mwenyewe. Nun wal qalami wama yasurun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wewe hukuwa kwa neema ya Mola wako mwenda wazimu. Wewe si mwenda wazimu kwa hii neema ya kupewa utume na kitabu Qur'an. Wewe si mwenda wazimu. Na sehemu nyingine hakutosha Mwenyezi Mungu hiyo, kama haikutosha Mwenyezi Mungu akasema tena sehemu nyingine, wama sahibukum bimajnun, mwenzenu huyu Muhammad si mwenda wazimu.
Allahumma salli ala Muhammad. Sheikh Zubair, tulia kwanza. Swaliani mtume bwana. Swaliani mtume.
Mwenyezi Mungu anamtetea mtume wake yeye mwenyewe, lakini mitume wengine wameachiwa wajitetee wao wenyewe. Wao huoni tofauti kubwa hiyo? Alafu nataka kuona mtu asisherehekewe, watu wasizungumze jambo lolote kuhusu mtume, haina haja ya siku ya kuzaliwa. Alafu unaswali kwa sababu gani? Swala si ameleta mtume bwana. Unafunga kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtume. Hiyo ndio miza, ndio kitu kinachomtofautisha mtume na watu wengine.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akamaliza katika maneno yake, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin,
Allahu alayhi.
tumekupeleka, hatukupeleka wewe isipokuwa ni rehema kwa viumbe. Ni mtu ambaye ni rehema kwa viumbe, ni neema kwa viumbe. Kupatikana kwako wewe ni rahma kwa viumbe wote. Alalamin ni jamaa ya neno alam. Alalamin ni viumbe wote, binadamu, wanyama, wadudu, majini, watu wote. Yuko jini mmoja katika mapigano ya majini na vita vyao, alikimbia katikati ya bahari kwenye kisiwa kule, akakaa kwa muda mrefu anangojea kuja kwa Mtume Muhammad.
Allahu alayhi.
Kisha
Mpera, mpera, mpera.
akeni
Ngoja mpera.
Swaliani mtume bwana.
Allahumma salli ala.
kakaa kwa muda mrefu. Kisha kuna watu wametoka Maka wakasafiri, wakapigwa na wimbi, wakajikuta wako katika kile kisiwa. Afu akamwona kuna mtu mmoja kakaa, kumbe ni jini, ana miaka mingi pale alipokaa. Wala wazuri wamestarifiana juu ya miaka ambayo alikuwa pale. Alipokwenda akamuuliza, sisi tumepotea. Akauliza, mnatoka wapi nyinyi? Kama sisi tunatoka Maka. Wewe kwa muda gani? Akamwambia kwa muda mrefu hapa. Na wewe unangoja nini kwa kisiwa hiki? Akamwambia mimi niko hapa namngojea. Kwanza nataka kuuliza jambo moja. Kwa jambo gani? Kuna mtu mmoja anaitwa Hashim. Atazaliwa Maka, atapatikana pale. Yule yupo? Ba, hizo habari za zamani. Hashim ba. Basi kuna mtu mmoja anaitwa Abdul Muttalib. Yupo huyo? Ba, mambo bora tuzungumza mzee, mambo hayataeleweki. Ba, kuna mtu mmoja anaitwa Abdullah. Abdullah tumesikia sikia lakini hatumjui mtu. Basi kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Atazaliwa pale pale kwenu. Ba Muhammad mwaka 40 toka fariki. Yule akaanguka chini jini tia kazimia. Kwa mahaba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kaenda kujificha kule anasubiri kuzaliwa kwa mtume. Lakini bahati mbaya hakupata habari, alafu anakuja kupata habari wakati mtume kwa miaka 40 keshaondoka katika ulimwengu huu, akazimia, kharra maghshiyan alayhi. Kufa.
Sallallahu
Watu walikuwa wakimpenda. Kwa hiyo ni mtume wa viumbe wote, wadudu ndio alami, binadamu, majini, kila kitu ameletwa kwa kila kitu. Yeye ndio maana akaambiwa ni mwisho wa mitume wote. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye pale aliposema huyu Hassan ibn Thabit katika ubeti niliosoma, washaqqasmahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Mwenyezi Mungu amenyambua jina lake Muhammad kwenye jina lake yeye, liyujillahu, ili apate kumtukuza tu, ili amfanye kuwa ni mtukufu. Mwenye arshi ni Mahmud na huyu naye ni Muhammad.
Ala ali.
Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole mno, mwingi wa huruma, mwingi wa kurehemu. Inna Allaha binnasi la rauf rahim. Kisha akamtaja mtume wake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina rauf rahim. Kule rauf rahim, wa shaqqasmahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Sallu ala taha. Hapo unasimama simama wewe na kiherehere, mtume haina haja, si mtume kitu gani? Sasa wewe kwa ni nani hata kama kumsalia? Anasaliwa na kila kitu, wewe kumsalia kuna tatizo gani?
Naam, naam, naam.
Juzi kwenye maulidi kule Madina kule. Nje watu kule ndani watu wamesimama kusema ya Nabii sala pale Raudha. Raudha. Ya Nabii sala wa alaika. Hata wale maskani wakajua hawa wanatoa salamu kwa mtume. Kumbe wao wanasherehekea kundi, wanamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nje kule karibu ile Al-Qubbatul Khadra alipozikwa mtume pale ndani, watu kule kote mpaka karibu ya Baqia kule kote watu wamesimama ya Nabii sala. Hamjaona clip? Hizi ndio habari watu hawezi kukubali kwa mtume wao.
Naam.
Hawezi kukubali kwa mtume wao. Mtume alikuwa mtu mpole kweli, ana huruma kweli. Alikuja.
Myahudi mmoja, Mtume akiwa na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kisha akataka kujua ni mtume kweli huyu, akapiga kofi kubwa sana mgongoni. Masahaba hakuweza kuvumilia. Kuna mtu mmoja kwa Umar ibn al-Khattab alimkwida, alikwenda akamdaka yule mtu anataka kutoa kichwa chake. Mtume akamwambia, la ya Umar, acha mambo yake.